Huu ni umati mkubwa, maelfu ya makada wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wakisherekea pamoja na MNEC mstaafu ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Siha na ni mjumbe wa kamati ya siasa katika wilaya hiyo ya Siha, wakisherekea pamoja ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kada huyu kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, MNEC mstaafu ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa umoja wa wazazi wilaya ya Siha na mjumbe wa kamati ya siasa katika wilaya hiyo, anaelezea zaidi, akianza kwa kumpongeza mwenyekiti aliyeshindwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Wapendwa, awali ya yote nimpongeze ndugu yangu Basili kwa namna ambavyo ameonyesha ujasiri na uwezo wa kuweza kugombea, lakini leo ameonyesha kabisa kwamba ni mtu anayeunganisha, anayewapenda watu wa Munge, lakini anaonekana ni mtu anayejali upendo na mshikamano katika kijiji hiki. Yeye ni mwanachadema, lakini amesema kwamba mwenzake aliyeshinda ameshinda kwa halali na ameshinda kutokana na maamuzi ya wananchi wa Munge. Kwa hiyo binafsi naomba tumpigie makofi na kumpongeza kwa ujasiri huo. Basili, nakwambia wewe ni kijana, una safari ndefu na hakika uko mbele ya safari. Hata ukiamua kwamba uje upande wa CCM ukaamua kutuunga mkono kama ulivyotuunga leo na ukakubaliana na ushindi iliyopatikana na viongozi wenzako ambao mlikuwa mnapambana, na hakika bado una nafasi ya kuwa kiongozi ukiwa karibu na Isaac na ukiwa karibu na Dani na ukiwa karibu na ndugu yangu William. Kwa hiyo katika hili mimi binafsi nakupongeza kama mwenyekiti wa wazazi katika wilaya ya Siha, lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wa Munge kwa maamuzi ambayo mmefanya na kuhakikisha kwamba ushindi wa CCM imepatikana katika eneo hili. Nawapa hongera, hongereni sana, hongereni sana. Wenzangu wamezungumza, viongozi, mjumbe wa kamati ya siasa ya kata amezungumza, mheshimiwa diwani amezungumza, mwenezi amezungumza na viongozi wengine wamezungumza. Ninaomba ndugu zangu wa Munge, tudumishe umoja na mshikamano, tuwashike viongozi wetu. Hawa waliochaguliwa hawawezi kuwa malaika, hawawezi kuwa ni watu wa kwamba wanaweza wasifanye makosa, wanaweza wakafanya. Lakini ninachowaomba ndugu zangu, muwasikilize, muwashauri, muwasaidie ili waweze kuwaongoza na kuwasaidia katika majukumu ambao mmewapa kwa dhamira njema, na leo mkaamua kuwachagua na wakawa viongozi wenu. Mwenyekiti, natambua wewe ni mwanafunzi wangu, ni mtu muungwana, ni mtu mzuri sana. Dani, nakutambua wewe ni mwanafunzi wangu, nimekufundisha, ni mtu mzuri sana. William, natambua wewe ni kiongozi, wewe ni balozi wangu. Jamani, mimi ni mwananchi wa Munge. Mheshimiwa diwani, mimi ni mwananchi wa Munge na leo nimepiga kura. Sasa ninapozungumza nazungumza na watu ninaowajua. Kwa hiyo ninachowaomba sana viongozi wangu, mtusaidie kutuongoza vizuri, tumieni hekima, tumieni busara. Lakini cha kwanza kabisa mtangulizeni Mungu katika majukumu yenu.
Hapa aliyekuwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ameshindwa kwenye kinyang'anyiro hicho anakiri kushindwa kwake na kukubali matokeo.
Moja, lakini tumekubali mmoja kapita. Sasa
Sasa tunamwomba Basili, wewe hakika ukija CCM
Comrade MNEC mstaafu Meijo Laizer anaendelea kuwaasa walioshinda kwenye kinyang'anyiro hicho.
Shetani apate nafasi ndani yenu. Msikubali hawa wananchi wakose imani juu yenu. Simameni katika misingi ya kumuomba Mungu, lakini simameni katika misingi ya kuhakikisha mnazingatia miongozo, kanuni za uongozi.
Lakini kuheshimu dhamira njema ilionayo CCM ikaamua kuwateua na mkahakikisha kwamba mnagombea kuwakilisha hao wananchi. Ndugu zangu, najua muda wetu hautoshi, lakini nachowaomba sana ndugu zangu, mwenyekiti wa CCM wa wilaya mzee wangu Mosi alikuwa ameniacha akaniambia simama katika hili eneo hadi kieleweke. Leo mzee Mosi yuko ofisi ya chama, amepokea kwa furaha kubwa matokeo ya kijiji cha Munge. Ndugu zangu, mzee Mosi najua atapata fursa ya kuja katika eneo hili, atazungumza na wanachama, atazungumza na wananchi. Dhamira tulionayo kwenu ni njema. Tunachoomba mshikamane, muwe watu ambao mna upendo na mshikamano mkubwa. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila laheri. Mungu awasaidie katika safari ya miaka 5. Ninajua ni safari kubwa, ni ndefu, mna wajibu kubwa wa kuwasaidia wananchi wa Munge na wananchi wa wilaya ya Siha. Barikiwe sana.